Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi.
Furaha tele imetugubika, vigelegele kote vyasikika, na nyoyo zote zimefurahika kwa hili jambo kwetu kutufika. Ni kaka yetu Salehe na dada Sabra walosubiri enzi na leo khatma, wafunga ndoa wazi tena ya heshima, lilo na kubwa hadhi ya nini ajma.
Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi.
Salehe hongera Salehe hongera sana kwa harusi njema, awalinde Rabbana muishi salama, kizazi kilo chema awape karima, mpendane daima msije achana. Mahaba moto moto tunataraji, michezo ya kitoto ndani weadi, japo kwa mito mito mpigane basi, yote madikodiko myape nafasi.
Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi.
Twampongeza wetu bi harusi, amependeza yani mpaka basi, amefukizwa na marashi rashi, kweli hakika amedamshi damshi. Jamasi masikhara nisikilizeni, kweli kuoa raha vijana twendeni, Dasabra ng'ara ng'ara kanyota angani, wala hana papara Salehe pembeni. Katabasamu chake cha kuchombeza, Salehe hubi wake chammaliza. Mwacheni adekedeke Dasabra dada, ana uzuri wa pekee hana mashaka.
Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana
كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، وقال صلى الله عليه وسلم: فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله، بارك الله، بارك
Ni kaka yetu Salehe na dada Sabra, walosubiri enzi na leo khatma, wafunga ndoa wazi tena ya heshima, lilo na kubwa hadhi ya nini ajma.
Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi.
Salehe hongera sana kwa harusi njema, awalinde Rabbana muishi salama, kizazi kilo chema awape karima, mpendane daima msije achana. Mahaba moto moto tunataraji, michezo ya kitoto ndani weadi, japo kwa mito mito mpigane basi, yote madikodiko myape nafasi.
Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi.
Twampongeza wetu bi harusi, amependeza yani mpaka basi, amefukizwa na marashi rashi, kweli hakika amedamshi damshi. Jamasi masikhara nisikilizeni, kweli kuoa raha vijana twendeni, Dasabra ng'ara ng'ara kanyota angani, wala hana papara Salehe pembeni. Katabasamu chake cha kuchombeza, Salehe hubi wake chammaliza. Mwacheni adekedeke Dasabra dada, ana uzuri wa pekee hana mashaka.
Hongera sana na sisi
Aledi Londero, Aledi Londero, Aledi Londero jamani.
Uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi.
Mahaba moto moto tunataraji, michezo ya kitoto ndani weadi, japo kwa mito mito mpigane basi, yote madikodiko myape nafasi.
Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
قولوا إن شاء الله.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك توكل عليك يا أرحم الراحمين.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه. قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
زيدي زيدي يا الله.
قال فاهبط منها فما يكون أن تتكبر فيها. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها. فاخرج إنك من الصاغرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
الله يا الله يا الله.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا. فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا، لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. صدق الله العظيم.
Amma baada ya kumshukuru Allah na kumhimidi muumba wetu, rehema na amani zimwendee mtukufu wa daraja Muhammad na hali zake na maswahaba wake aliyetufundisha tukawa na hadhara kama hizi. Basi ni fundisho la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nisichukue fursa chache ya kumweza kumleta mtu awadhi kulingana na muda, al-Ustadhi Sheikh. Nikuombe faliyatafadhali mashkura mwalimu wangu, tafadhali karibu sana.
الحمد لله الذي أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح، ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu watukufu wote mliohudhuria katika sikukuu hii ya harusi ya vijana wetu wawili, huu ndio wito wetu tulioitika baada ya kualikwa. Tumefanya jambo la kheri kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-walimatul arsi mustahabu wa ijabatu anhu wajibu. Mtu yoyote aliyepata kadi ya kualikwa katika harusi, kwanza kusema kuandaa mwaliko wa harusi ni jambo la sunna, ila aliyopata kadi ya kualikwa kwake yeye ni jambo la lazima afike, na kama hajafika, kwa maana kwa sababu ni jambo la lazima, atapata makosa. Sasa niwashukuru sana nyinyi mlioitika wito baada ya kupata kadi, aidha kwa karatasi, aidha kwa simu, aidha kwa maneno, mkaweza kuhudhuria. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri sana. Tumekuja kuhudhuria kwa sababu harusi ni jambo jema sana. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye jambo hili kwa sababu Mtume sallallahu anasema tazawaju wala tutaliqu fa inna Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbu dhawaqina wa dhawaqati, kwamba tumeambiwa enyi wanaume oeni, oeni nyinyi wanaume, kisha na nyinyi wanawake mkubali kuolewa na hawa wanaume, kwa sababu ni jambo aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mnapooa nyinyi wanaume, wala tutaliku, msipende kuacha. Vile vile na nyinyi akina mama mkiolewa, wala dhawaqina, wala msipende kuachwa, kwa sababu inna Allaha, kama Mwenyezi Mungu, la yuhibbu dhawaqina wa dhawaqat. Mwenyezi Mungu hawapendi wanaume wanaoa na kuacha, wanaoa na kuacha, hawapendi hao. Kisha hawapendi wanawake vile vile wanayependa kuolewa na kuachwa. Kwa maana hapa Mwenyezi Mungu amekataza watu kuoana na kuachana. Tunajua sisi ni wanadamu, tukishaoana, tukishafunga ndoa, hapata kosekana makosa ya kukoseana. Kwa hiyo tunapokoseana vizuri tukakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema mnapokoseana msameheane. Mume akimkosea mke amuombe msamaha ili mke wake amsamehe, na vile vile mke akimkosea mume amuombe msamaha ili mume wake amsamehe. Kwa hiyo mambo yatakuwa yameishia hapo, ndoa hiyo itadumu mpaka wale wanandoa wataenda mpaka watakatiana tamaa wenyewe. Hivi unaonaje kama mama amezeeka mpaka Yani akashindwa hata kutembea, yani kunyoka ikawa ni vigumu. Baba vile vile naye ukimwambia masuala ya ndoa, asema bwana wewe ni acha tu bwana. Ukimwambia mama amekata tamaa. Wandio ula nini unyenga na umri yani ulosofu za umkhani ni maswala ndoa. Munyampano welu wabebuli wenye ho winiha sawa sawa. Kuna babu mmoja siku moja alikuwa anataniwa ulo munyampacho hoja kwa kofe njia mungi nyawangu kwenda kutungisia ndoa. Wenyewe winiha sawa sawa. Winiha sawa sawa wewe, kwa sababu ameshakata tamaa. Na mama vile vile hivyo hivyo. Ndoa hiyo Mwenyezi Mungu anaifurahia sana. Kuliko watu hawa wanapooana kidogo tu wanaanza kutishiana masuala ya talaka. We ni mke gani? We ni mume gani? We ni mume gani? Bado hawana watoto wawili, wana watoto watatu. Tayari watu wanaanza kutishiana masuala ya kuachana. Mwenyezi Mungu hawapendi wanaume wa namna hii. Kweli tuna tabia sisi wakina baba, japo kuwa sisi Waislamu tumeruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne. Fankihu ma twaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kwamba nyinyi wanaume mmeruhusiwa kuoa wanawake kuanzia unaona Mwenyezi Mungu alivyokuwa na hekima, kuanzia wanawake wawili. Kwa nini hajaanzia na mwanamke mmoja? Anasema kama una uwezo kuoa wanawake wawili, oa wanawake wawili. Una uwezo kuoa wanawake watatu, oa wanawake watatu. Unaweza kuoa wanawake wanne, oa wanawake wanne. Kisha karudi fa in khiftum alla ta'dilu, kama utachelea hutafanya uadilifu kwa hawa wanawake wanne, wawili na watatu, fawahida, rudi katika kuoa mwanamke huyu. Wewe unajua una udhaifu, hutakuja kuwatunza, hutakuja kuwanunulia nguo, hutakuja kuwalisha, hutakuja kuwajengea nyumba. Sasa ukishawaleta wanne, huna uwezo ule na huna uwezo wa kiafya, utakuja kuwapeleka hapo, utakuwa umejenga fitina. Kama huna uwezo ule, fawahida, turudi oa mwanamke moja. Tumswaleni Mtume. Sasa angalia sasa, watu hawaheshimu ndoa. Leo watu hawaheshimu ndoa, kwamba wanapokoseana wao ndio mula wina akema cho wingi uyu nonya kosi na wale vingi, lakini kumbe wengi barabarani. Lakini kumkuta mwanamke mwenye heshima uende hako Mwanza hutampata. Na mara nyingi ukimwacha mwanamke yule wa kwanza, sawa, anyampawe anyanua wanankia kinyesi na kinigi nyi unjufa nege ule nige kunjuge fanda, kwa sababu pale Mwenyezi Mungu amekuchukia kwa sababu umekata ndoa yako. Wangapi ambao walikuwa wamekata ndoa wakaja wakarudiana tena? Omula munyampani na rumba sufu nage pako Mwanza na rumba uyo no mugosi wanya ne tina vimye paka na Dar es Salaam kuko kunuia kwa maji na rumba sufu kikunza meana soka wengi tu. Tumswaleni Mtume. Kumbe watu wakivumilia katika ndoa pana manufaa makubwa sana, pana manufaa makubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuheshimu swala la ndoa, kwa sababu neno ndoa limejengwa na herufi kama nne hivi. Kuna herufi kama tatu, kuna N, kuna D, herufi nne, kuna N, kuna D, kuna O, kuna nini, kuna A, si ndio? Sasa ukiondoa N inabaki nini? Ukiondoa N inakuwa sio ndoa, inakuwa ni doa. Sasa kama hamtaheshimiana, ndoa yenu haitakuwa ndoa, itakuwa ni doa tu. Doa, doa ina maana kitu kibaya. Sasa ukisha hii ndoa, watu wanapochukiana wakataka kuachana, chukua o iweke huku mwanzo, badala yani mwanzo inakuwa ni nini? Ondoa. Yani ukianza na o inakuwa ni ondoa. Maana yake sasa pale watu wanaachana, ondoa hii ndoa, watu wanaachana. Sasa niwashukuru inshallah, kila mmoja afanye uvumilivu katika ndoa yake inshallah, na Mwenyezi Mungu atabariki ndoa zetu inshallah. Tuliitwa kule mkoani kwanza mufti aliitwa na serikali kule, akaambiwa mufti, wewe tukilinganisha Wakristo na Waislamu, mbona nyinyi sasa talaka zimezidi sana mahakamani Waislamu, kuna nini sana? Ameitwa kama mara 7 hivi. Kama mara ngapi?
Mbona zimezidi sana huku mahakamani, huyu anadai talaka, huyu anasema nampa talaka nini? Sasa ni kwa sababu ikaonekana kwamba vijana wengi hawaelimishwi kufahamu yani manufaa ya ndoa. Ni muradi nigasona fika nologoa wala na mwanani ng'ombe chilogoa. Inafundishwa namna gikhana mkema, hajafundishwa namna kukaa na mke wake, ili mradi akifikia umri wa kuolewa twende. Sasa huyo mtu atakuwa ni tatizo, atakuwa ataiona ndoa yake ni jambo zito sana, kwa sababu hajafundishwa manufaa ya ndoa. Kadhalika na binti vile vile. Mwingine anaweza akaacha shule akakimbilia kuolewa, kwa sababu hajafundishwa namna kukaa na mume wake. Kwa hiyo ikaonekana kwamba mashehe tufanye kazi kubwa kabla ya ndoa, tuwafundishe hawa vijana wafahamu manufaa ya ndoa ilivyokuwa kubwa sana. Tumswaleni Mtume. Kwa hiyo hizi talaka zitapungua kabisa, talaka zitaisha, watu watadumu katika ndoa zao. Kwa hiyo inshallah, kwa sababu muda umeenda sana, ila kunaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ninyi, basi kila mmoja atunze ndoa yake kwa mapenzi kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddata wa rahma inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa ishara la kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo ni kule nyinyi wanaume kujaliwa wanawake, kupewa wanawake ili muwaoe. Hawa ni binadamu kama ninyi, wana akili kama ninyi, wanakubali kuhama makwao, wanakuja kuwafuateni nyinyi wanaume. Basi jueni hilo daraja ni kubwa sana kwenu nyinyi, mliheshimu daraja hilo. Wewe fikiria, huyu mtu ameacha mali nyingi kwao, ameacha ndugu zake, akakufuata wewe mwanaume, kwani wewe una nini? Ameheshimu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu anasema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, amejalia muishi kwa mapenzi na kwa huruma. Mume amhurumie mke wake na mke vile vile amhurumie mume wake, basi ndoa ile itadumu inshallah. Ndoa ile itadumu kwa sababu ina mapenzi. Hata kama watazaa watoto wengi, hata kama watapata shida, watapata raha. Ndoa ile wale wanandoa watakuwa wamepata ustahimilifu. Kwa hiyo wataishi kwa mapenzi na wataishi kwa kuhurumiana vile vile. Inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun, hakika hilo la kuishi kwa mapenzi na kwa kuhurumiana ni kwa watu wenye fikra, ni kwa watu wenye akili. Kwa mtu asiyokuwa na akili anaweza akamuoa mwanamke akamfanya kama ni mtumishi wake tu wa kawaida. Mwanaume anaweza akajiuza Mungu mtu, baba Mungu, kwamba mimi niliwahi kushuhudia mwanamume mmoja na una akikuwa alikuwa na wanawake watatu. Sasa huyo baba ameweka sheria kwamba asubuhi na mapema baada ya kumaliza sala mwanamke lazima aje apige magoti hapa, ampapase vidole hapa, sema asalamu alaykum wa alaykum, shikamo mume wangu, marhaba. Haya, mwingine anakuja anapiga magoti hapa, asalamu alaykum, marhaba, wa alaykum salam, shikamo, marhaba. Haya, papasa nani huku, haya, shikamo, marhaba, na mwingine vile vile. Sasa nikamwambia hii ni sheria gani sasa hii? Nasema hii ni sheria yangu, nimeitunga mimi. Mwanamke lazima, kwa sababu yuko chini yangu, anipapase miguu, Kwa hiyo aniamkie salamu ya Kiislamu na ile ya kidunia shikamoo, ndio ni waruhusu waendelee na mambo yao. Kwa hiyo unaweza kutumia sheria yako mwenyewe, unaweza kujitungia sheria yake wewe mwenyewe ambayo sheria ile Mwenyezi Mungu hajaitunga. Huyu mwanamke ni binadamu kama wewe. Je, kwa sababu hivi wewe mwanaume itashindwa, mwanamke utashindwa kumheshimu, labda akikwambia niambie shikamoo, utashindwa kumwambia? Si yuko sawa sawa kama wewe? Lau mama anasema kila siku baba Naomba ukiamka kule uje ni ufanye nini? Uniambie salamu alaykum wala uniambie shikamoo. Kwani jambo hilo ni gumu kwake? Litakuwa ni sawa? Kwa sababu sisi duniani hakuna mwanamke mdogo wala mwanamke mkubwa. Wanawake wote ni kitu hichi. Inawezekana mtu kanya nahanga mke uyu nyumba mkema ni munyugu, nyumba mkema ni mkuu. Sasa lau kama Mwenyezi Mungu atakwambia yupi mwanamke mkubwa na yupi mwanamke mdogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema hilo jambo, sema hawa ni wake zangu. Maana mwanamke mdogo ni yule ambaye bado hajaolewa. Akishaolewa tu huyo sio mwanamke mdogo tena. Huyo ameshakuwa ni mwanamke mkubwa. Lazima uwape ufanye uadilifu katika usawa unayetakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninawaasa na iasa nafsi yangu na wale wanaume walio wanawake wawili, watatu mpaka wanne, fanyeni uadilifu. Fanyeni uadilifu. Kuna bwana mmoja, kila mwanamke anajipendekeza kwa mume wake. Wenda kagi kongoma. Mmoja anamwambia mimi ndio napendwa na mume wangu kuliko wewe. Huyu mwingine akasema mimi ndio Hassan napendwa kuliko wewe. Wakagombana we, kisha wakafika kwa mume wake, kwa mume wao. Akasema hey, mnagombana nini? Akasema huyu akasema mimi si ndio nanipenda kuliko huyu? Mimi si ndio nanipenda kuliko huyu? Mwingine akasema sio wewe, mimi ndio napendwa na mume wangu kuliko wewe. Akamwambia sasa pigeni magoti, elekeni huku. Elekeni wapi? Elekeni huku. Mimi nitasimama nyuma yenu. Sasa walipopiga magoti kuelekea kule, yeye akaenda akawaambia yule ambaye nitaweka mkono wangu katika kichwa chake, huyo ndio nampenda kuliko mwingine. Yaani mkono kitua katika kichwa chake, ajue kwamba huyo ndio ninayempenda kuliko mwenzake. Sasa huyu bwana akanyosha mikono yote miwili, akaenda huyo kamshika kwa mkono wa kulia, yule mwingine kamshika kwa mkono wa nini? Kila mmoja akafurahi akasema hey, mimi ndio namba moja. Nimependwa. Huyu naye akasema mimi ndio. Kumbe bwana yule akatumia hekima ili wote wakae kwa kupendana, wasiwe wanagombana, si ndio? Sasa hizo ni hekima ambazo zinatakiwa inshallah. Tuishi vizuri na wake zetu inshallah, tuishi vizuri na waume zetu inshallah. Tuache kugombana. Dunia ni moja, Mungu wetu ni mmoja, na binadamu hawa ambao tunatakiwa tuishi nao kwa vizuri, kwa wema inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hapa niishie hapa inshallah, kwa sababu muda unaenda haraka. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika vijana wetu hawa walioana, na Mwenyezi Mungu awape kizazi kilichokuwa kizuri inshallah, kiweze kutunufaisha sisi kwa siku za mbeleni inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ni kaka yetu Swalehe na dada Sabra, walosubiri enzi na leo khatma, wafunga ndoa wazi tena ya heshima, lilo na kubwa hadhi ya nini ajma.
Sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya.
Wamova Swalehe ng'ombe riri ndame riri, kwa hiyo irana wariri wa. Salamu alaikum.
Salama maharusi, pokea zawadi ya baba maharusi, yazidi kwenu mahaba maharusi. Pokea zawadi ya baba maharusi, yazidi kwenu mahaba. Pokea zawadi ya mama maharusi, mukaishi kwenu salama
Kabla ya dada, mama zake na bwana harusi, kuna msafara mwingine unakuja. Njoni haraka sana, mama zake na bwana harusi wanaingia kwa mara ya pili.
Pokea zawadi ya mama, harusi mukaishi kwenu salama, harusi. Pokea zawadi ya mama, harusi mukaishi kwenu salama, harusi. Pokea zawadi ya baba, harusi yazidi kwenu mahaba, harusi. Pokea zawadi ya baba, harusi yazidi kwenu mahaba, harusi. Pokea zawadi ya kaka, harusi ndoa iwe ya baraka, harusi. Pokea zawadi ya kaka.
Dada wa bwana harusi wanaingia uwanjani. Pokea zawadi ya dada. Sana ibada.
Zawadi pokea,
zawadi pokea,
zawadi pokea,
zawadi pokea,
hata ikiwa ni kanga pokea,
zawadi pokea,
unaletewa, unaletewa pokea,
zawadi pokea,
hata ikiwa kijora pokea,
zawadi pokea,
unaletewa, unaletewa pokea.
Mimi kwa majina naitwa Mandevu Idi, ni mwalimu na rafiki kipenzi wa bwana harusi kutokea mkoa wa Kigoma. Bwana harusi tumefanya naye kazi katika mkoa wa Kigoma kwa miaka 3. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa jinsi gani tumekaa karibu, akiwa kama kiongozi wangu mwandamizi katika taasisi tulikuwa tunafanya kazi. Basi bila kupoteza muda, mimi nichukue nafasi hii sasa kutambulisha mchango wangu katika hili. Tumeshatoa mwanzoni, lakini kwa furaha ambayo nilionayo kunako mwenzangu kwa jambo hili la kheri, naomba kutoa mchango wangu kama ifuatavyo.
Asante.
Unaletewa, unaletewa pokea.
Ajiandae.
Kwa majina naitwa Mwalimu Alfred, ni mfanyakazi mwenza wa Swalehe Ramadhani Muna. Nafanya naye kazi katika shule ya sekondari Lindi wasichana. Kwa kipindi ambacho tumekuwa pamoja pale, kuna umoja ambao huwa tuko nao wa kushikana pale ambapo mwenzetu anapokuwa anapata jambo lolote lile la furaha au la huzuni. Bwana harusi tulimchangia kiasi cha 200,000 kama zawadi kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili nimekuja na 150,000.
Mashallah. Takbir.
Zawadi pokea. Familia kwa pamoja, zawadi kujitolea. Zawadi pokea.
Mabinamu wa bwana harusi tutamzawadia mbuzi jike kwa ajili ya kufuga na ataendelea kutoa sadaka inshallah.
Asante. Kabla hujaondoka usije ukatuletea mbuzi wa shilingi 20,000. Mbuzi wa bei gani?
Mbuzi tutatoa mbuzi wa 150,000.
Mashallah. Takbir. Hawa watatoa mbuzi wa 150,000.
Zawadi pokea. Familia kwa pamoja, zawadi kujitolea. Zawadi pokea. Uje mama bi zawadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa upande wa makaka kwanza namwahidi shilingi 300,000, na kwa muda huu hapa natoa kiasi kidogo ambacho niko nacho hapa inshallah.
Pokea zawadi ya
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hapa nimejichanganya, maana bwana na bibi harusi wote ni wajomba zangu, wametoka tumboni mwangu. Basi bwana Swalehe, nikualike basi baada ya harusi uje nyumbani inshallah, pamoja na bibi harusi. Karibuni.
Huo ni mwaliko, yani kati ya watu wote waliokuja hapa hakuna aliyekualika. Huyu kakualika ng'ombe hiyo. Haya.
Salamu alaikum. Hii ni zawadi nimeletea mjukuu wangu.
Asante. Haya, wametoa shuka. Haya, wajukuu hao ndo wajukuu wa mzee Muna Kitiku. Namuona kakaangu hapa mkubwa kabisa. Maiki kwako kaka.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni miongoni mwa wajukuu wa Muna Kitiku ambao tuko Msange. Kwa hiyo tuko hapa kwa mjomba wetu ambaye binamu yetu katuletea shemeji yetu. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Zawadi pokea,
zawadi pokea,
zawadi pokea.
Akumwema bila munya mpa muna mwagiriko. Mzee karibu. Huyu ni mkumwema, mkumwema godo ya Antoni wangu riare hanyawa.
Ngodo yangu kwa.
Asante sana. Haya, huyu ni mkumwema kwa mzee Muna Kitiku.
Kwa niaba ya wajomba tumeahidi tutampa shilingi 200,000. Ila kwa sasa hivi kuna kianzio cha 100,000, ile nyingine itakuwa akiba.
Wanatoa shilingi 100,000 keshi, watadaiwa shilingi 200,000, zinahesabiwa hapa.
Mimi namwahidi kama mjomba wangu akishatoka hapa hata kesho kutwa aje achukue mbuzi.
Wametoa mbuzi. Haya, naomba ukakae, naomba ukakae. Hapa ipo shilingi 110,000. 100,000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na ile iliyotangulia mwanzo 11. Wametoa 110,000. Haya.
Tutamzawadia mbuzi wakati wa kuondoka.
Akina Baba Al-Karim Kambi wameahidi mbuzi wakati wa kuondoka.
Huyu ni rafiki yangu sana, nimesoma naye Olevo Magojoa. Pia nimesoma chuo naye kimoja. Rafiki yangu sana, nimempa zawadi hapa na nyingine 20,000 hapa.
Asante. Hapo kuna nini? Wapambe juu, fungueni zawadi hapo.
Dazani moja ya sahani na vikombe.
Asante, sababu imefungwa nimeuliza hivyo kwa hekima. Asante sana. 20,000 weka kwenye ndoo. Mashallah. Hongera sana, anatoa salamu zake za mwisho. Asante dada, Mungu akubariki.
Ni kaka yetu Salehe na dada Sabra walosubiri enzi na leo khatma, wafunga ndoa wazi tena ya heshima, lilo na kubwa hadhi ya nini ajma.
Sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi.
Salehe hongera sana kwa harusi njema, awalinde Rabbana muishi salama, kizazi kilo chema awape karima, mpendane daima msije achana, mahaba moto moto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Swalehe Ramadhani Muna. Leo ilikuwa ni siku yangu ya ndoa. Kwa kweli nafurahi sana. Ni historia katika maisha yangu kuweza kukamilisha hii nusu ya dini. Kwa kweli na furaha moyoni kumpata binti ambayo ilikuwa na ndoto ya kupata binti kama huyu miaka mingi sana katika historia ya maisha yangu. Kwa hiyo katika maisha yangu ni historia kubwa sana. Na naomba Allah anifanyie wepesi, anifanyie vile vile huyu mwanamke awe kwangu awe mwema na awe ni mcha Mungu. Bila shaka na furaha isiyo na kifani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nikiwa kama mwalimu na rafiki kipenzi wa baba harusi, nina furaha sana na furaha isiyokuwa na kifani juu ya jambo hili la leo la furaha na la kheri kwa rafiki yangu kipenzi Bwana Swalehe Ramadhani Muna kwa kutimiza nusu ya dini, na tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila la kheri katika maisha yake hayo mapya ambayo anaanza hii leo. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni ndugu Ramadhani Muna Kitiku. Ninayo furaha kubwa leo kijana wangu Swalehe Ramadhani Muna kufunga ndoa na Swabra Adam Saidi. Nimejisikia faraja kubwa sana kulingana na msafara uliokwenda Ilongero na tukarudi salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Na katika ndoa yao hii nawatakia ndoa yao iwe ni ya baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naomba awajalie kizazi chema chenye kalima tukufu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na namuomba Mwenyezi Mungu awanyanyue daraja la elimu, elimu ya akhera na elimu ya dunia katika kizazi chao kinachokuja. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na furaha ya leo, Mwenyezi Mungu awajalie fursa wasaa wapate hata fursa ya kwenda kuiji Maka kwenye nyumba iliyo tukufu. Ya Rabbul Alamin, awajalie kufika mahali huko, mahali patakatifu. Ya Rabbul Alamin, waliofanya juhudi mabwana wakubwa Ibrahimu na mwanao Ismaili wakaijenga Alkaba na akaikamilisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba akiwajalia kufika huko, awajalie kufika na huko Madina, sehemu tukufu alikozikwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na awajalie kuzunguka kwenye maeneo hayo matukufu ya na maeneo ya maswahaba wao Saidina Abubakari radhiallahu anhu, Saidina Umar radhiallahu anhu, Saidina Uthman radhiallahu anhu, Saidina Ali karamallahu wajha. Ninaomba Mwenyezi Mungu awafikishe kwenye maeneo hayo matukufu, na naomba katika uzazi wao awajalie mshikamano wa pamoja, awajalie uchamungu katika maisha yao yote. Nina furaha kubwa sana kwa siku ya leo kuona watoto wangu wameshafunga ndoa, na nasema Mwenyezi Mungu awajalie riziki yenye kutosheleza mahitaji yao na ziada yake, na awajalie mwisho mwema wa kalima tukufu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi. Hongera sana na sisi bwana twafurahi kwa sunna njema uloifanya ya nikahi.
Furaha tele imetugubika, vigelegele kote vyasikika, na nyoyo zote zimefurahika kwa hili jambo kwetu kutufika. Ni kaka yetu Salehe na dada Sabra walosubiri enzi na leo khatma, wafunga ndoa wazi tena ya heshima, ilo na kubwa hadhi ya nini ajma.
Sana